Nataka kuambia Watanzania inapokuja kwenye eneo la dawa.
CORNWELL Tanzania ni kampuni inayotoa huduma za tiba mbadala zilizothibitishwa na serikali na taasisi husika. Tunatoa huduma za professional diagnostic, natural medicine, acupuncture na TENS therapy. Product zetu zinapatikana nchi nzima. Tunatoa mafunzo ya tiba mbadala. Ofisi zetu zinapatikana barabara ya Al Hassan Mwinyi, Victoria, jengo la Tanzanite Park, ghorofa ya pili. Wasiliana nasi kupitia 0713 306 263 au 0626 888 111. Mitandao ya kijamii CORNWELL Tanzania.
Tanzania ni nchi pekee duniani yenye mimea dawa ambayo haipatikani kila nchi duniani. Na kuna nchi jirani ambapo pamoja na Tanzania ina vitu vya asili ambavyo vinaweza kumuhifadhi binadamu ikiwemo madini. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa wajue tuna vitu vya thamani sana linapokuja swala la afya, maana pia madini yanahusika sana kwenye afya zetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza naweza kusema elimu tuliyopewa ilikuwa inatukuza zaidi vitu vya nje kuliko vya ndani, nafikiri hivyo, maana hata mimi nimepita huko kwenye hizo elimu. Kwa hiyo dawa za Kitanzania, nataka nitoe jambo moja ambalo mtazamaji anatakiwa aelewe na msikilizaji kwamba DNA yako ardhi ya hapa inaielewa sana. Chochote kinachoota kwenye ardhi yako kiasili kinaweza kukuhifadhi. Kwa sababu kumbuka, kila unachokula kinatakiwa kiujenge mwili wako na sio kiuharibu. Kwa hiyo maji, tangu umezaliwa, maji unayokunywa yanatoka kwenye miamba ya ardhi hii. Chakula unachokula kinaota kwenye ardhi hii hapa. Hali ya hewa ya hapa inakuelewa. Mimea yote inayoachilia oxygen inakuelewa kwa sababu mmekuwa mki exchange. Kwa hiyo ile dawa ya asili ya Tanzania inaweza kukusaidia sana, tena kwa haraka. Tena sio kutibu tu zile dalili. Dawa ya asili inaweza kutibu chanzo cha tatizo. Kwa hiyo cha msingi ni kuelewa kwamba Mungu alivyotuweka hapa, aliweka pia na suluhisho au majibu ya kuhusiana na afya zetu. Sisi ndio tumekataa kujua, na kifupi tumeenda nje ya njia za Mungu. Yaani kifupi tumeacha kujua kile Mungu alichokikusudia kwetu. Kwa sababu Mungu alituwekea mimea, na kila mmea kisayansi kabisa, kila mmea una active ingredient. Na ile active ingredient inatoka kwenye lile eneo tofauti tofauti. Mlonge unaoota Dar es Salaam sio mlonge unaoota Arusha, wala sio mlonge unaoota Mbeya. Ukienda kupima zile chemical component kwenye ule mlonge utaona kuna tofauti. Sasa huwezi kuniambia mlonge huu utatoka nchi nyingine ya mbali uwe sawa na huu mlonge unaoota hapa. Sasa wewe umeoteshwa hapa na Mungu akakuwekea ulinzi wako hapa. Sasa unaacha kufuata ulinzi Mungu aliyokuwekea hapa, unaenda kutafuta wa nje. Dawa za asili jamani, ni Mungu alitupa, natural nature ni Mungu alimpa mwanadamu ili muhifadhi. Na kuna vitu vingi tunatakiwa kujifunza. Tunapovielewa vile vitu, hata kwenye vyakula. Sio kila chakula tu unaweza kula. Kwenye vyakula kuna makundi. Mimi katika naturopathic, elimu yangu ya naturopathic, najua kuna inflammatory food na anti-inflammatory food. Ukishajua hivyo, kuna magonjwa ukiwa nayo, kuna vyakula hauli, na kuna magonjwa ukiwa huna, kuna vyakula unatakiwa kula zaidi. Wengine wanataka kujenga misuli, kuna vyakula wanatakiwa kula. Wengine wanataka kupungua, kuna vyakula wanatakiwa kula. Sasa mwenzangu, kila siku unafanya diet, unaacha kula, tuna kitu kinaita yo-yo effect. Leo unakula, kesho hauli, unanenepa, unapungua, unanenepa, mwisho wa siku unashindwa, unazeeka. Hapana, jua chakula kulingana na mazingira yako na wakati uliopo na umri ulionao. Kuna vitu vingi sana, Kuna mambo ya seli, kuna mambo ya hormones. Vyote hivi nature inaweza. Dawa za asili, vyakula vya kawaida, vyakula vyetu vya kienyeji. Unajua tumeacha vyakula vyetu vya kienyeji tukajipa hata uzungu, hata wazungu wenyewe hawana. Yaani uzungu ambao hata wazungu wenyewe wanatushangaa kwamba mliupata wapi, maana wao wenyewe hawana. Vyakula vyetu vya asili vina siri. Kwa hiyo endelea kula vyakula vya kiasili ambavyo vina virutubisho. Unapokula, mfano tuchukule sio mwenyeji hapa. Wenyeji wa Bukoba ndio wanakula ndizi sana. Unajua ndizi ina kitu ndani yake ambacho ni tiba ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wale watu wa maeneo yale, issue ya vidonda vya tumbo sio kubwa kama ya maeneo mengine. Sasa mwenzangu, unaacha ndizi zenu za kule kuna ambazo zina hiyo chemical ya kusaidia vidonda vipone, unakula vyakula ambavyo hujui, ukiugua unaanza kutafuta madawa. Hapana, ijue nature. Nature inakuhifadhi wewe. Kwa hiyo sisi CORNWELL tunatengeneza dawa za asili kutoka mimea ya Kitanzania na tunaiprocess hapa, tunahakikisha vile virutubisho na zile chemical component ndani yake zinabaki salama ili ziweze kuwa tiba. Na nakwambia hivi, kwa experience nilionayo kwa miaka 15, nature inaweza bwana, haishindi chochote.